Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninaenda kuomba kwa ajili yako, lakini tuombe kwa pamoja kwa ajili ya kukomboa nafasi zetu katika ulimwengu wa roho. Kwenye maombi haya ya ukombozi tunakomboa nafasi zetu katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa umepoteza nafasi yako, unajua ama haujui. Kwa anayejua anaweza akawa amepoteza nafasi na akaona ya kwamba nilikuwa naomba sana, ni mtu wa maombi, lakini ghafla maombi yamekauka. Nilikuwa nasoma sana neno, ghafla hiyo hali ya kusoma neno imekauka. Mwingine sasa, nilikuwa nasikiliza ibada hizi Anza Siku na Bwana kwa furaha, lakini ghafla hiyo hali imekauka. Mwingine sasa, nilikuwa ninaenda kanisani, lakini ghafla hiyo hali ya kwenda kanisani imekauka. Mwingine anaweza kaeleza kwa namna yote ya uchumi, akaambia nilikuwa na uchumi mzuri, ghafla kimetokea cha kutokea, uchumi umeharibika. Nini maana yake? Umepoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Na tunaona hili jambo la kupoteza nafasi sio jambo geni, ni jambo ambalo lilianza kwa Adamu. Alipoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanaeleza kwamba ukaribu wa Adam na Mungu ulikuwa ni wa kirafiki kiasi kwamba jua lilipopunga Mungu alienda akaongea na Adam katika ile bustani, na Hawa aliongea nao kama mtu anayeongea na rafiki zake kwa sauti inayosikika kama unavyonisikia mimi hivi leo. Lakini ile nafasi ikapotea, na ndio maana hata sisi leo unasikia tu mtu anasema naisikia sauti ya Mungu, lakini kila siku Mungu anajidhihirisha kwa sauti mpya. Yaani kila siku na vile Mungu anavyomuongelesha mtu, atakuja kwa ndoto, atakuja kwa maono, atasema na wewe kwa njia ya mchungaji, atasema wewe kupitia neno. Yaani haji yeye mwenyewe akaongea kama alivyokuwa akiongea kipindi cha kina Adam. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba katika kipindi hiki kuna nafasi ya kupoteza nafasi katika ulimwengu wa roho, tofauti na kipindi kile ambacho Mungu aliongea na kina Adam kama rafiki. Sasa tunaona kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka kwanza kwa kina Adam, halafu akaja akavipoteza. Unaona Mungu alikuwa anasema kwenye ule mstari wa 26 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ndio tunaona mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, akamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa tunaona cha kwanza ni kuumbwa kwa sura na mfano. Kwa ule mfano tunaanza kuona kufanana na Mungu. Mungu ana sifa zake nyingi sana, na tunaona hata ile hali ya uumbaji, jinsi alivyoumba mbingu na nchi. Aliumba kwa maneno, alitamka neno na kwa neno vitu vikatokea, na iwe nuru, nuru ikatokea, na yawe miti, miti ikatokea. Ile nguvu ya uumbaji ndani yetu, si wote ambao tunatembea kwenye hiyo nguvu, na hata wanaotembea kwenye hiyo nguvu hawatembei kama mpango wa kwanza, kwa sababu kuna nafasi ilishapotea. Kuna hali ya kupoteza nafasi katika ulimwengu wa roho, kufanana na yeye, kuwa na mawazo kama Mungu anavyowaza juu ya maisha yetu, kutembea kama Mungu anavyotaka tutembee. Sasa tunaona hapa, tunaona Mungu akasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambacho juu ya nchi. Tunapoomba kwa habari ya urejesho wa nafasi katika ulimwengu wa roho, vipo vitu vingi tunaweza tukaviongelea, lakini msingi wa urejesho wa nafasi unatoka kwenye haya maandiko. Kwa namna iwayo yote, iwe unarejesha nafasi yako katika kibali kazini kwako, nafasi ya kibali kwenye biashara yako. Unapogusa nafasi katika ulimwengu wa roho kwa mwanadamu, lazima urudi kwenye hii mistari, uangalie mpango wa kwanza wa Mungu alitupa nafasi gani. Unaanza kurejesha ile nafasi iliyopotea.
Kwenye uumbaji wa Mungu, kwenye nafasi iliyopotea, kwenye mamlaka ambayo Mungu alitupa, nafasi iliyopotea kwenye asili ya Mungu aliyotupa kwamba tuzae, tuongezeke, tuijaze nchi, tutawale, tumiliki na kutiisha. Ni kitu ambacho Mungu alikiachilia kwetu, si kwa mtu mwingine, kwetu, ila tumekipoteza. Sasa hali hiyo ya kumiliki, ya kutawala, ya kutiisha, unapoipoteza lazima uende mbele za Bwana umwambie Mungu, ninahitaji urejesho. Kwa msaada wako nirejeshe. Unarudi kwenye reference, unarudi kwenye kumbukizi kwamba tulipewa hii nafasi. Angalia, anasema hivi, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, kitakuwa ndicho chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na kila ndege wa angani, na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndicho chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, ni tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Unaona kwamba Mungu aliachilia chakula, kwamba hakuna atakayelala na njaa, hakuna atakayekosa chakula. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu na ilikuwa ni uumbaji wa Mungu kwetu ya kwamba hatutakosa chakula. Lakini unakuta ni kitu cha kawaida, unakuta mtu amekosa chakula. Lazima mtu mmoja aliye na kumsihi Bwana nafasi yake katika ulimwengu wa roho irejeshwe. Leo naenda kufanya maombi haya, halafu utamuona Mungu anaporejesha nafasi ya watu katika ulimwengu wa roho. Utaona jinsi Bwana anavyoachilia uchumi mzuri, utaona jinsi Bwana anavyoachilia amani, utaona jinsi Bwana anavyokurejesha kwenye nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Nataka nikuulize, ni nini umekipoteza katika ulimwengu wa roho? Ni nini? Kuna mtu mmoja anaweza akasema, nimepoteza amani yangu, nimepoteza furaha ya ndoa yangu, nimepoteza uchumba wangu, nimepoteza chochote ulichokipoteza. Bwana anaenda kurejesha nafasi, anaenda kurejesha kilichopotea. Iwe ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Adui amekuibia nafasi yako, haupo tena kwenye ile nafasi. Wewe utaniambia kwamba nilipoingia kazini nilikuwa napendwa, vyeo vilikuwa vinapanda, ghafla saizi nimepoteza nafasi. Mwingine anasema hivi, nilipokuwa katika biashara yangu, nilipoanza nilifanikiwa, ghafla saizi sifanikiwi tena. Mwingine atasema ya kwamba nilipokuwa kwenye mahusiano yangu ya kwanza, ya uchumba wangu, nilikuwa na furaha, ghafla saizi furaha sina tena. Kuna nafasi imeibiwa katika ulimwengu wa roho. Nataka twende tukamwambie Bwana, tunahitaji mafuta, upako, nguvu ya kuturejesha kwenye nafasi zetu tulizoibiwa. Tunataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa kuwa neema yako yatosha usiku huu wa saa 10. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya ukombozi. Roho Mtakatifu, asante kwa neema uliyoiachilia kwetu. Tunakushukuru kwa nafasi ya uliotupa katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako yatosha, na usiku wa leo upo tayari kurejesha nafasi iliyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu, unarejesha amani yetu iliyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Unarejesha furaha yetu iliyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Unarejesha mahusiano ya ndoa yetu, mahusiano ya uchumba yaliyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Tumepoteza nafasi, tumepoteza fursa. Nafasi ilipopotea, baraka tukazipoteza. Kwa jina la Yesu tunaita nguvu yako, mafuta yako ya ukombozi ya kuturejesha kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho. Tunaita nguvu zako Roho Bwana ziturejeshe tena kwenye ile position yetu. Yamkini tumepoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Mtoto wako amepoteza nafasi ya maombi, hawezi kuomba tena, ile nafasi katika ulimwengu wa roho imepotea. Yamkini mtoto wako huyu hawezi kusoma neno tena, ile nafasi katika ulimwengu wa roho imepotea, adui ameiba. Ninaita nguvu ya urejesho katika ulimwengu wa roho. Vyote vilivyoibiwa, nafasi iliyoibiwa na vyote vilivyo katika ile nafasi vilivyopotea, vilivyoibiwa, ninaita urejesho katika jina la Yesu, vikarejea usiku huu, usiku wa ukombozi. Ninaita kurejeshewa vyote vilivyoibiwa na adui, vilivyoliwa na madumadu na parare na nzige na tunutu, virejeshwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unarejesha nafasi ya mtoto wako huyu katika ulimwengu wa roho.
Kile kitu ambacho adui ameiba, ile nafasi ambayo shetani ameiba, ile nafasi ambayo shetani ameipoteza kwa mtoto wako huyu, ninaita nguvu ya urejesho kwa jina la Yesu, akarejeshewe sasa. Usiku huu ukawa ni usiku wa kurejeshewa katika jina la Yesu. Ile furaha iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, ushindi ulioibiwa, ikawa ni usiku wa kurejeshewa katika jina la Yesu. Ninaita nguvu ya kurejeshewa, ninaita mafuta ya kurejeshewa, ninaita upako wa kumrejesha mtoto wako huyu katika nafasi aliyoipoteza kazini kwake, nafasi aliyoipoteza kwenye biashara yake, nafasi aliyoipoteza kwenye afya yake, nafasi aliyoipoteza kwenye mahusiano yake. Ninaita nguvu yako ikarejeshe nafasi mtoto wako huyu, ukamrejesha kwenye nafasi uliyokusudia kabla misingi ya dunia kuwako, uliyokusudia wakati wa uumbaji wako. Ninaita nguvu ya kurejeshewa nafasi katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Yale mafuta yako Roho Bwana yamiminike, mafuta yako yamiminike kwa jina la Yesu. Nafasi ikarejee, nafasi katika ulimwengu wa roho. Mtoto wako huyu akarejeshewe alichoibiwa, akarejeshewe nafasi yake kwa jina la Yesu. Pokea urejesho, pokea nafasi yako, pokea katika ulimwengu wa roho nafasi uliyoibiwa, pokea kwa jina la Yesu. Mikono yako ikapate nguvu mpya, nafasi ikarejeshwe, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako ya urejesho. Asante kwa nafasi ambayo mtoto wako huyu aliipoteza na sasa imerejea. Ile nafasi imerejea. Amerejeshwa kwenye uchumi aliyopoteza, amerejeshwa kwenye fedha iliyofungwa akapoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Milango imefunguliwa, karejeshewa nafasi yake kwa jina la Yesu. Umerejeshewa kwa jina la Yesu, umerejeshewa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Pokea neema hiyo, pokea mafuta hayo, pokea nguvu hiyo katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho umerejeshewa ulichopoteza, neema na rehema uliopoteza katika ulimwengu wa roho umerejeshewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe ni mshindi, umerejeshewa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukashika sadaka yako ya kurejesha nafasi katika ulimwengu wa roho, lakini pia natamani mtu mmoja utakapoona nafasi yako kwa umeiona katika ulimwengu wa roho, umeiona katika ulimwengu wa mwili pia, umeona amani imerejea, umeona furaha imerejea, umeona mahusiano yamerejea. Kuna watu watarejeshewa mahusiano ya ndoa zao, kuna watu watarejeshewa mahusiano ya uchumba wao, kuna watu watarejeshewa tena amani, kuna watu tayari wamerejeshewa biashara zao, watu wamerejeshewa uchumi wao, watu wamepewa kibali tena kazini. Utakapoona kwa macho yako, nataka mtu mmoja ashuhudie. Usikae kimya na huo ushuhuda, hakikisha unashuhudia vile Mungu amekurejeshea. Utakuwa unaulinda na kuutunza muujiza wako. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako ya kurejeshwa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, unaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia hiyo namba, hiyo sadaka kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.
Wakupewa sifa,